Si nilikuwa na sigara hapa, iko wapi ndugu yangu?
Sigara imechukua muda gani wakati wewe ndio unavuta hapo ndugu yangu?
Nilikuwa na sigara mimi mdomoni ndugu yangu, siioni.
Saa Saba ya Kijiji.
Kitu gani? Umekuja na habari gani?
Mkuu, kuna kitu ambacho mimi sijakielewa mpaka saa hizi. Kuna binti nilikuwa namfukuzia, mara ghafla kuna kitu kikamchukua kikapita nacho fya.
Najivunia jina la baba mana ana uwezo. Ninapotaka mchezo wasipendi mchezo.
We, njoo.
Sitaki maelezo. Mimi ndo binti Kamguna, huwa sipendi kupingwana, huwa sitaki kupigana.
Mambo.
Sijaelewa hiyo jambo.
Wewe si nimekupa macho ya kasuku, yameshindwa kuona kabisa. Wapi yameelekea?
Mkuu, kila nikijaribu kupiga rada na kunionyesha, hanionyeshi chochote kile.
Sasa unakujaje na taarifa isiyokamilika? Mimi nataka ukija hapa unakuja na taarifa iliyonyooka. Usiniletee taarifa za kidhaifu kama hizi. Hebu nenda huko kamtafute. Allah, kula leba mwana kasubaka mwana makwizi. Uzali mwana kupenda sana maharage asubuhi mchana na jioni, ikiwezekana unapenda maharage kutwa nzima. Nyama we. Mimi nafanya kazi zangu ndani huko nakuja na sumbua sumbua. Nime we.
Mambo kama mgambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyau.
Alafu wewe sijawahi kuona kwenye hichi kijiji. Wewe ni mgeni eh?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa, lakini huwa nakuja na kupotea kama kimondo.
Taarifa zako baba anazo?
Baba yako nani?
Kamguna.
Taarifa zangu baba yako anazo, na siwezi kwenda kwa baba yako.
Ha? Anaonekana anajiamini eti
sana.
Mnacheka. Mimi naongea kutoka moyoni, nyinyi mnacheka.
Anaonekana mchafu mchafu, ila ukimpiga maji anafaa eh?
Ndio atakufaa.
Unipige maji nani?
Hivi vitu vyako?
Hayo sio mambo yangu, japo kuwa ndio wanasema bombo club, lakini sio mambo yangu.
Huwezi kuwa kwenye himaya yetu afu ukatuletea jeuri.
Eti wanasema himaya yao. Tumeona hadi himaya ya Mpampadu na kina Salatu. Hao mbona kazi wanayo safari. Kama umeshamaliza kuongea niambie mimi niondoke.
Toka nenda.
Ndio naenda na nitakwenda tu sepose.
Ninapotaka mchezo wasipendi mchezo, sitaki maelezo. Mimi ndo binti Kamguna, huwa sipendi kupingwana, huwa sitaki kupiga.
Suzi, samahani kidogo. Vipi, mbona uko moto sana?
Yaani kaka, leo nimekutana na matatizo makubwa sana huku njiani. Yaani nilikuwa bado hivi tu leo mimi ningeingia kwenye matatizo.
Sasa huko porini huko, janga gani tayari kukuta huko?
Kaka, huwezi kuamini. Unamjua yule kibaraka mzee Kamguna anaitwa Kisisi?
Eh.
Yaani yule leo nimekutana naye huko akawa ananikimbiza barabara nzima. Sasa kipindi ananikimbiza nikafika sehemu nikajikwaa afu nikadondoka. Yaani nilipodondoka ilikuwa bado kidogo tu angenikamata angetimiza jambo lake. Sema namshukuru Mungu tu kuna mkaka alitokea pale ghafla. Alafu yani akanishika tu hivi. Kipindi nimefumba macho nimefumbua, tukajikuta tupo njia panda karibu na miembeni pale. Akanambia hivi, kuanzia sasa hivi upo salama. Alafu yeye mwenyewe huyo akaondoka zake.
Sawa. Kwanza pole yale kukuta. Lakini kuna kitu ambacho umeongea hapo. Huyo mtu alikusaidia fya. Huyo mtu sawa, anaonekana kabisa huyo mtu ana nguvu kuliko hata hawa vibaraka na kwa Kamguna huko. Kwa sasa wewe yani umebahatika kumjua ni nani na anakaa sehemu gani?
Hapana kaka, yaani yule mtu kiukweli ndo nahisi nilivyomuona leo ndo mara kwanza, sijawahi kumuona kabisa. Kwa hiyo alipofika pale tu akaniambia kuanzia sasa hivi uko salama, afu mwenyewe akaondoka, sijamuona tena mpaka sasa hivi. Yaani labda nikimuona hivi naweza nikamjua, lakini sijawahi kumuonaga.
Sawa. Sasa labda alivyokuacha sasa pale, uliona labda ameelekea sehemu gani? Yaani njia gani ambayo ameongoza ameelekea yeye?
Yaani kaka mimi hata alielekea huku bondeni bondeni kule anakoelekea maji. Yaani mimi hata sielewi kaka, sikuwa hata makini naye. Mimi naomba niondoke, yani hapa nimechoka na changanyikiwa, yani naomba tu niende.
Sasa shida yangu kubwa ni kuna nini sasa ni yani sasa Suzi. Sasa huyo kama huyu mtu kama kamsaidia. Huyu anaonekana kabisa ana nguvu huyu. Kwa hata safari yangu ya kwenda huku kwa mtabiri, bwana nikamfuatilia Suzi akanieleza. Ndio anaja kwenda. Suzi!
Kola,
Oe. Mwanangu tupite huko.
Ah, mwanangu sasa mkono wa kushoto siuamini hata kidogo. Mimi naona tupite njia hii hapa. Inaweza katutobolesha kijijini. Kweli.
Sema mwanangu nisikupinge kwa sababu tupo kwenye matatizo, tuenzetu.
Okay.
Uishi maisha marefu mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Mkuu, samahani kwanza nimekuja bila taarifa.
Bila samahani.
Kuna kitu ambacho nimekiona hapa kijijini hakiko sahihi. Nikaona nisipokuja kukuletea taarifa kinaweza kikatugia matatizo. Nilikuwa nimetoka kule mtoni kule.
Ndio.
Nienda kuchimba chimba vidawa pembeni ya mto kwa ajili ya kuniongezea nguvu zangu. Lakini wakati narudi nikakutana na kijana mmoja.
Lawiso. Lawiso. Lawiso.
Mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania, siku ipo na mimi.
Rufe, unalia nini? Sasa ukikaa kimya unafikiri mimi nitajuaje?
Lawiso.
Yule kijana hapa anaonekana kabisa ni mgeni. Kama unavyotuagizaga kwa ukimkuta mtu yeyote mgeni, jaribu kumtekenya. Kweli nilifanya hivyo. Lakini nilipopeleka mkono, nikastukiwa nimepata shoti mwili mzima. Nikarudisha mkono. Nikamuuliza, wewe kijana, wewe ni mgeni? Akanijibu kizalau.
Kasema mimi ni mgeni lakini sina kamba mguuni. Nikamuuliza umeripoti kwa mzee Kamguna? Kasema siwezi kuripoti. Kikubwa zaidi alivyotoka sasa akapangusa miguu hivi hivi. Yaani kizalau, yani kizalau kabisa. Nikaona ili nisilikalie kimekuja nilipeleke kwa mkuu.
Wakati unamtekenya ulitumia nguvu ya aina gani?
Nilitumia nguvu ya moma mkuu.
Unapomwona mgeni usiomfahamu kabisa, tumia nguvu ya bundi. Na hiyo staili ya kupalua palua miguu atakuwa amesikia hapa hapa kijijini hapa. Hii staili ya kuwa anatumia mzee Kaundika, na Kaundika nilimweza. Kwa hiyo tumia kwanza nguvu hiyo. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kutikisa kijiji hiki zaidi ya Kamguna. Nafikiri tuko pamoja. Sasa kimsingi nataka ufuatilie mpaka ujue mahali anapoishi. Hivi muonekano wake amekuwa ni mtu wa kupita tu au labda kuna mahali maalum kabisa anaishi?
Kwa kweli yule kijana nilivyomuona hana cha begi, yani hana cha kitu chochote. Alafu ukimtazama hivi unaweza kumuona kama chizi fulani hivi, hata manguo aliyoyavaa yani ni nguo ambazo kama machizi fulani waga wanavaa. Lakini nilichostuka kuwa huyu sio chizi pale nilipomsalimia na kupatwa na ile shoti, ndipo nilipogundua kuwa huyu sio mtu wa kawaida. Na anajiamini mkuu. Yaani anajiamini sana sana sana. Ana majibu fulani ya dharau, yani anapokujibu anakunyali. Yule anaonekana sio mtu wa kawaida mkuu.
Nimedhalilishwa mimi. Nimepigwa. Nimelazimishwa hata kumbusu.
Nani aliyefanya hivyo?
Kudabashi.
Kudabashi?
Kudabashi analazimisha mimi niwe mpenzi wake. Nimemwambia mimi na mpenzi, lakini yeye hataki kuelewa hilo.
Hivi Kudabashi anajiona yeye nani katika kijiji? Anajikuta yeye mwamba sana. Sikia, we huna haja ya kulia. Hilo niachie mimi. Mimi nitamalizana naye. Anachokitaka atakipata. Usilie tafadhali, na kuomba unyamaze. Hapa kikubwa kuna mgeni niko naye, ila si kwa wakati ukatoka. Twende ndani tukapumzike kwanza. Ila Kudabashi nafikiri anijui mimi.
Oh, e Mungu tusaidie na sisi tuangalie.
Hivi vinguruwe vidogo vidogo hivi siwezi nikatumia nguvu yangu mimi, nyinyi mnatosha. Naomba pambana katika hili, hakikisha kwamba tunapata majibu na umtafute mpaka unamuona, sawa?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Tuko nakuwa jamani. Alafu umbile ile kama la marehemu mama yake.
Tuko. Ah, hili jembe langu hili. Yaani ndo kama angekuwa wa kiume. Oho, sasa hivi mikoba yangu yote ningemwachia mimi, nilikuwa napumzika tu.
Lakini mkuu, mtoto wako huyo uko mtaani anasumbua wanaume. Anawachukua. Anatumia mwili wake, lakini pia anajua huku na baba naye ndo tegemezi kuu, basi aka anawachalaza tu mtaani huko. Samani mkuu kama nitakuwa nimekukosea.
Ah, unajua ndio ujana wanatamba na ujana wake. Ah, hii ndo huyu ndo binti Kamguna, familia ya Kamguna wewe. Eh?
Sawa mkuu, basi mimi acha niende.
Basi hamna shida. Kama nilivyokuagiza, fanya hivyo.
Saa saba ya kijiji.
Sasa mimi nafikiri baba nikuache.
Amina, ubarikiwe sana. Na tukutane baada ya Jumapili, usiache kutembelea wagonjwa. Yule mama bondeni mwenye shida ya miguu, hakikisha unamtembelea, nahitaji ripoti yake.
Basi sawa, haina shida.
Na asante sana.
Amina.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika. Oh.
Uishi maisha marefu mkuu. Nitaishi hata msiposema. Unajua kwa nini nimewaita muda huu? Huyu kijana anaonekana ni msumbufu, pia ni jeuri. Anawezaje kudharau chama hiki? Anawezaje? Kudabashi, wewe kisamvu mpira, huyu kijana anawezaje kuwa na jeuri ya namna hii? Mpaka leo hajakuja kuripoti kwangu Kamguna. Anasumbua kichwa changu, ananivuruga. Sasa nilikuwa naomba jambo moja mkanisaidie, tena kwa haraka. Hakikisheni huyo kijana analetwa hapa haraka iwezekanavyo. Kisamvu mpira, na kuamini wewe Kisisina, kamanda wangu Kudabashi, hili si la kushindwa. Hawezi kututia aibu hapa hata siku moja. Naomba mfanye haraka, mnaweza kwenda.
Uishi maisha marefu mkuu.
Nitaishi hata msiposema. Hiki kijikaya lagosi kimetokea wapi? Hiki kijeuli jeuli hiki. Anafanya mizaa, analeta mizaa kwa Kamguna. Kamguna. Kwa kuwa vijana wangu wamekwenda wakiwa na hasira kali, ataletwa hapa.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika.
Ina maana pale njia panda nilipokuita hujanisikia?
Sijasikia mimi, umeniita?
Nimekuita mara tatu.
Sijasikia.
Eti Jessica, huyu nimemuita mara ngapi?
Umemuita mara tatu.
Kwa unataka kujitetea na nini?
Inawezekana umeniita kweli, lakini sikukusikia. Unajua hapa nyumbani na matatizo kidogo. Kwa hiyo mke wangu anaumwa tumbo. Sikuta nilikuwa na mawazo tu, kwa hiyo sikukusikia.
Ina maana hamjakutana kabisa na mke wako? Sawa. Weka mboga yako hapa tuondoke.
Sasa hawezi kufanya shughuli zozote. Na mimi ndio nimetoka kuchuma hii mboga hii. Mimi ndio naipika hapa nyumbani.
Ha? Sasa mimi unaniambia ili iweje? Haya nihusu. Si unanielewa, utakuja kumpikia baadaye. Weka mboga tuondoke.
Yee. Cheki wanavyonichokoza.
Saba ya kijiji, saa saba ya kijiji. Mbona sielewi yanayotokea, hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia, aya,